Linaloonekana hapa ni kutokana na mitaro uchafu, mitaro haijazibuliwa huku. Kwa hiyo serikali inatakiwa iangalie tatizo hilo kwa undani zaidi kuhusu barabara ya Jangwani kwamba ni chafu, mitaro haijazinduliwa. Kwa hiyo inatakiwa wafanye mchakato mitaro ije kuzinduliwa ili watu wasipate shida wanapopita na vyombo vyao vya moto huku barabarani. Ndio. Kama mwamba huo unaona gari inazama, simuona? Cheki maji huku. Mwamba anapita huyo.
Sema tena huyo ndo anapunguza sasa.
Tena huyo ndo anapunguza sasa huyo.
Tatizo kubwa kabisa. Unaona kama ulivyosema kuongea hapo, mitaro inachangia, alafu isitoshe miundombinu wanayoitumia hili barabara kama ya Jangwani hili, huu mfereji haufanyiki usafi siku zote. Miaka yote unavyoona haufanyiki usafi hii mfereji. Ukiangalia Kigogo, kutoka Kigogo pale dampo kuja maji yanamwaga huku. Ukipitia nani Randaba pale point, maji yanamwaga, lakini njia yake kuu ni mfereji wa hapa. Kwa hiyo serikali ndio inafanya wajenge kama wajenga Magomeni pale hapo, ukutana Magomeni hapo, wajenge ukuta ule pale, maji yatakuwa na speed ya kutulia kwenye njia. Lakini la sivyo serikali bado itakwenda kupigana na mambo mabovu kama haya. Sasa hivi kama sasa hivi tumepita tukanyagana basket, tumeroana, mvua imetunyeshea, bado tumeroana, alafu wananchi wako Kariakoo wengi, gari hazipiti, wengine wametulia, hawapati sehemu ya kupita. Mimi sina mengi ya kuongea.
Hili tatizo hapa ni dogo sana. Udogo wake ni kwamba ile mifereji inayofukuliwa kule juu ingekuwa na hii miwili hapa imefukuliwa, haya maji hapa yasingekaa. Yanakaa kwa sababu hayana kwa kwenda. Kule kumezibwa, huku hakuna sapoti. Kwa hiyo hii mifereji miwili ikifunguliwa, huo wa klabu ya Yanga na huo hapa nyuma, haya maji yote yanaenda kule bandarini, baharini.
Nini wito wako kwa mamlaka zinazohusika?
Mamlaka wao wenyewe wanajua cha kufanya, kwa sababu mbona wamekumbuka kule wakasahau huku? Ilitakiwa waanze huku afu wamalizie kule. Kwanza ilitakiwa huku alafu kule, kwa sababu ndio kwenye tatizo. Kule hakuna tatizo, tatizo liko huku. Fumua huku, kule yatembee, hayana shida kabisa. Lakini kwa mfumo huu hali itazidi kuwa mbaya, na sidhani kama mamlaka zinakumbuka kwamba kuna kitu cha namna hiyo kama kwenye eneo kama hili, sidhani, kwa sababu kwanza leo Jumapili na hali ndio kama hii na mvua ndio hii inaendelea. Kwa hiyo ni hatari sana, hatari kubwa.
Vijana hao wenye nguvu zao.
Kazama na pikipiki pale, umeona msinga ile mapepe pale kaingia katikati ya mfereji.
Pale kuna mfereji. Sasa watu pale pembeni kuna mfereji. Watu hawajui, wanaenda kubana huku pembeni pembeni kwa kuna mfereji huko.
Kwa dada mmoja katumbukia na lisimu lake pale, eti pikipiki imedondoka, yeye kavuka huyu bila kuangalia.